Mzee Robert Mugabe, kiongozi aliyepania kuwakomesha wazungu, wakakoma watu wake. Mwandaji ni DenisMpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Ukisikia watu wanasema tuko nyuma yako, be careful. Maana ukigeuka unaweza usiwakute. Hii nimeiona live kwa Robert Mugabe, pale alipojitoa muhanga kwa kwida mabeberu kwa maslahi ya Afrika. Wakaumia wananchi wake kwa vikwazo vya uchumi na diplomasia. Viongozi wa Afrika wakamtelekeza. Leo hii amekufa, viongozi wanashindana kumsifia Mugabe kwa mbwembwe na mikogo, kwa sababu marehemu hatukanwi. Haya ndiyo maajabu makuu ya viongozi wa Afrika. Tatizo la Afrika, ukiwa kiongozi mzuri ni sawa na kuchagua kifo. Wasipokuua basi watakukwamisha kama walivyomkwamisha Nyerere na ujamaa wake, Mandela na msamaha wake, Kaunda na suti zake, na Mugabe na misimamo yake. Tatizo la misimamo huishia kuwaumiza maskini na mlengwa akibaki kutafuna miguu ya kuku. Mugabe na mke wake Grace na watoto wao Bona, Chatunga na Robert Jr. pamoja na washikaji zake wamekula bata mpaka wazungu wakawazuia Grace kwenda kwao kufanya shopping. Ati anafuja mali za taifa. Hivi unamjua Grace au unamsikia? Alitengeneza keki yenye thamani ya bilioni 1.5 za Kitanzania kwa ajili ya birthday ya mume wake. Na wakati mwenzangu girlfriend wako akikomba bukuteni ya keki, unasusa wiki nzima, na wakati mwanaume hasusi. Huyu Mugabe tunayemzungumzia leo ni mtoto wa fundi seremala mmoja, aliitikisa dunia ikatikisika nchi yake. Umaarufu wake uligeuka ajenda za vyombo vya habari duniani na kitanzi kwa watu wake. Tabia yake ya kuachana wazungu live bila chenga ilimgharimu kifungo cha miaka 12 jela. Ni baada kugoma kufuta kauli zake za kichochezi kwa sababu maneno yakishatoka hayarudishiki mdomoni. Alisota jela kuanzia mwaka 1963 mpaka mwaka 1975. Halafu Mugabe akikuchana lazima usahau njia. Alimchana Rais Donald Trump wa Marekani kwamba ni mjukuu wa Hitler anayetaka kuleta vita ya tatu ya dunia. Barack Obama naye akaambiwa kama anataka ushoga basi akubali kuolewa na Mugabe. Kwa majibu ya shombo mshikaji alijaliwa. Mugabe akiwa jela, mtoto wake Nhamo Dizemnyika alifariki dunia kwa ugonjwa wa malaria. Hakuruhusiwa kwenda kumzika. Halafu ndo alikuwa mtoto wake wa pekee kwa mke wake Francisca. Nhamo Dizemnyika, yani nchi yenye mateso. Alizaliwa mwaka 1963 na kufa mwaka 1966. Huyo mama hakuzaa tena mpaka alivyokufa mwaka 1992. Nasikia akiwa mahututi kitandani, Mugabe alianzisha mahusiano na Grace mke wa rubani Stanley Goreraza. Mpaka Grace akazaa na Mugabe watoto wawili bila rubani kujua. Mama akaomba talaka na mwaka 1996 akafunga ndoa na Mugabe. Wakapata mtoto wa tatu Mugabe akiwa na umri wa miaka 73 na Grace miaka 32. Mugabe akamuita mtoto wake wa uzeeni Chatunga Mugabe. Rubani naye hakuachwa hivi hivi. Alipandishwa cheo na kuhamishiwa China na India. Hizo ndo raha na karaza wakubwa. Omba zisikukute. Anyway, hiyo sio hoja ya msingi kivile kwa sababu mafiga mawili hayaivishi ugali. Hoja ni kwamba Mugabe alijaliwa akili, hekima na majibu ya kuudhi sana. Shuleni alikuwa mpole wa mwili lakini mwingi wa akili mpaka mapadri kumsomesha chuo kikuu. Alisoma pale Fort Hare University. Akaajiriwa kufundisha kwa mshahara wa paundi 2 kwa mwezi. Familia ya baba yake ikapata pa kuponea. Kwao walizaliwa sita. Kaka zake wawili walikufa, akabaki yeye. Wadogo watatu kwa mama na wengine watatu kwa baba. Baba yake aliwahi kwenda mjini kutafuta pesa karudi na watoto wengine watatu kwa sababu kitanda hakizai haramu. Baba akafa. Mugabe akaibeba familia kwa mshahara wa ualimu. Hii ndo Afrika bwana. Ukoo mzima kuhamia kwako kwa mshahara wa ualimu ni swala la kawaida sana kwa sababu ukarimu ni jadi yetu. Mwaka 1958 Mugabe alikwenda zake nchini Ghana kufundisha.
Huko alikutana na Sarah Francisca au Sally Francisca. Yakazaliwa mapenzi ya urafiki, uchumba na ndoa. Wakati huo wote ni walimu. Siku hizi mwalimu anaoa mwanafunzi wake kwa sababu hana adabu. Sarah naye alikuwa mwanaharakati kama mume wake, maana Mungu hukupa kufanana naye. Ukiwa janja janja, Mungu anakupa janja janja. Ukiwa mwizi anakupa mwizi ili uzae uwezo kutosha. Hata Sarah aliwahi kutupwa jela kwa kosa la kuongoza maandamano ya wanawake kupinga utawala wa kikoloni. Kwa neema ya Mungu, wafungwa Mugabe na Sarah wakaingia ikulu kama rais wa pili wa Zimbabwe na First Lady. Wahenga wakasema hakika baada ya dhiki faraja. Rais wa kwanza wa Zimbabwe alikuwa Canaan Banana, mtumishi wa Mungu wa kanisa la Methodist aliyetupwa jela kwa kosa la ulawiti. Ilikuwa mwaka 1997. Mtumishi wa Mungu alizingua. Tangu Mugabe ameingia kwenye siasa mpaka anaacha mwili, amewasumbua sana wazungu. Bifu lilipamba moto kuanzia mwaka 2000 alipoyataifisha mashamba yao. Ishu yenyewe ilikuwa hivi. Serikali ya mkoloni ilipochoshwa na vurugu za kina Mugabe kutoka msituni, Malkia aliitisha kikao Lancaster, Uingereza kujadili namna atakavyoongoza nchi bila vurugu. Moja ya makubaliano ilikuwa ugawanyaji wa ardhi kati ya wazawa na wazungu kwa makubaliano yaliyoitwa Lancaster House Agreement. Walitoa grace period ya miaka 20 ili USA na UK kuwalipa fidia wakulima wa kizungu, lakini Mugabe akagoma. Alijua ni zengwe. Alitaka wazungu waondoke faster. Mwalimu Nyerere akamshauri akubali tu, maana mambo mazuri hayataki papara. Jamaa akakubali. Akasaini makubaliano. Wakarudi Zimbabwe. Ukapigwa uchaguzi wa vyama vingi. Mugabe akachukua nchi kama waziri mkuu na Banana rais asiye na meno. Sasa kila akikumbushia yale makubaliano ya Lancaster wazungu wanapiga chenga. Ndipo akaitaifisha mashamba kwa nguvu. Bifu likaanza. Akawekewa vikwazo vya kiuchumi na diplomasia. Akazuiliwa kusafiri kwenda kwao. Media zote za nje, BBC, CNN na Fox News full kumshambulia. Zikamwita majina yote machafu ili wamuue. Uchumi wa Zimbabwe ukaanguka kifo cha mende. Watalii wakaacha kuja Zimbabwe. Wawekezaji kwenye madini wakasepa. Pesa yao ikadorora mpaka basi. Wakachapisha noti ya trilioni 100 mpaka trilioni 25,000, lakini wapi? Sasa badala ya nchi za Afrika kuungana na shujaa wa Afrika kwa kuvikataa vikwazo na kufanya naye biashara, zikamchunia. Viongozi wengine wakaungana na mabeberu kumlani Mugabe. Raila Odinga wa Kenya akiwa PM akapanga kumvamia. Watu wake wakasema bora ukoloni kuliko Mugabe. Kwamba enzi za Smith, Zimbabwe ili export chakula lakini leo ni omba omba. Ukiona mtu mweusi kama mkaa, anamtetea mtu mweupe ujue mwisho umekaribia. Hata kule Zanzibar, tayari wameanza kumsafisha Mwarabu kwamba hakufanya biashara ya utumwa. Isipokuwa yeye ndo alikomesha biashara hiyo. Hizi fikra za niguse ninuke ni hatari kwa Africa Unite. Mugabe alivyohojiwa kuhusu afya yake alijibu, nimekufa mara nyingi. Hapo ndipo nimemshinda Yesu Kristo. Yesu alikufa mara moja na akafufuka mara moja, lakini mimi nimefufuka zaidi ya mara moja. Mugabe bwana. Kuhusu Mandela, Mugabe alisema, kumuita Mandela mkombozi wa Afrika ni kupotosha historia. Mandela alipigania ukombozi wa nchi yake tu, lakini Nyerere alipigania ukombozi wa nchi nyingi za Afrika na bara zima. Prince Katega wa pili anasema, Mugabe alikuwa na mahusiano mazuri na asili ya Kiafrika. Ndio maana wazungu walishindwa kumuua kama walivyowaua Thomas Sankara, Patrice Lumumba, Kwame Nkrumah, Muammar Gaddafi na wengine wengi. Hapo hata mie nakubali, maana kuwapinga IMF na World Bank na kugoma kulipa madeni ya nje lazima Mungu wake yuko hai. Waliishia kumnyang'anya degree na tuzo zote walizomuhonga, wakidhani ataingia kingi, lakini mwanaume alikomaa. Mugabe ameondoka, lakini matatizo ya Zimbabwe ni yale yale na wajinga hawayaoni. Afrika yote ni moja na matatizo ni yale yale. Siku zote huwa nasema, tatizo kubwa la Afrika ni utumwa Afrika. Hatujielewi. Tulinyang'anywa akili tukaachiwa miili. Tumevurugwa. Ukitaka kuamini ninachokuambia, fuatilia chatting za jamaa zako. Kama ni kijana utamkuta yuko biza kiposti ujinga na kufurahia likes, na kama ni mzee ni full kulaumu kwamba vijana wa siku hizi hawajui kitu.
Muulize yeye na uzee wake anejua vita ameifanyia nini nchi yake. Zaidi ya kuzungumza Kiingereza kigumu, hata kama kimsaidi, maana najua elimu ni Kiingereza. Ukimpa makala fikirishi, yeye atasoma kutafuta kosa ili akutukane, badala ya kusoma ili aelewe. Tupandikize fikra za kujitambua. Tuanze na watoto wadogo maana hao ndo taifa la kesho. China leo inatetemesha dunia kwa sababu Mao Zedong alivyoshika Uchina alianza na watoto na kusema kwamba hawa ni mali ya taifa. Na watoto walifundishwa kuwatemea mate wazazi wao mabepari na adui wa ujamaa. Fikra za kikomunisti zikamea kwenye akili za watoto. Adolf Hitler alivyokwamua nchi alichoma vitabu vyote vya shule na kuanza kupandikiza sera ya kinazi kwenye akili za watoto. Tuwajenge vijana wetu, hawajui mengi kwa sababu hawasomi. Ndo maana akisimama kujenga hoja utadhani kuna mtu kafungia akili zake stone. Siku za kufa kwake Mugabe zilipokaribia, chama chake kilipasuka. Upande mmoja ukimunga mkono mke wake Grace, upande mwingine Emerson Mnangagwa. Huyu Mnangagwa ni mshikaji wake wa muda mrefu toka msituni. Wamehaso pamoja, lakini Grace ndo usingizi wa mzee, si unajua. Mugabe akamtimua makamu wake Mnangagwa kwamba alitaka kumpindua kwa sababu wanawake ni jeshi kubwa. Jeshi likaongoza waandamanaji. Mugabe akashauriwa kujiudhuru. Akakaza kamba kama kawaida yake. Bunge likatishia kumngoa. Akaona bora ni kubali yaishe. Kwa shingo upande, alifurushwa urais Novemba 21 mwaka 2017. Mnangagwa akachukua nchi. Wa Zimbabwe anasubiri neema ishuke kutoka kwenye kifua cha Mnangagwa. Mugabe amefariki Septemba 6 mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 95 mjini Singapore, kama ilivyo kawaida ya viongozi wengi wa Afrika kufia nje. Jeneza lake nasikia limewekewa mpaka air condition kwa sababu kilichoumbwa na Mungu hakifi. Prince Katega anasema Mugabe hajafa. Mugabe ameacha mwili tu, anaendelea na kazi kama mzimu hai. Afrika tutaendelea kuhenya mpaka pale tutakapotimiza lile agano la Kwame Nkrumah la "We must unite now or perish." Pumzika kwa amani, Comrade Robert Gabriel Matibiri Mugabe.